Hello, my name is Shazad. I want to help support the YouTube channel Linmix. Subscribe, help support it, spread the awareness, and help support the community.
Linmix TV, Mix TV, Mix TV.
Safari ya mwanafunzi kwa mwalimu ni zaidi ya malezi ya mzazi kwa mtoto wake. Kwa miaka mingi sana, wanafunzi hawa wako pamoja katika kumaliza masomo yao, wakianzia primary hadi sekondari. Toka enzi zile ni wadogo mpaka sasa wamekuwa wakubwa. Katika skuli ya Msuka Sekondari iliyopo wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, wanafunzi ambao wanakaribia kumaliza masomo yao ya kidato cha nne waliandaa mahafali ya aina yake. Mahafali haya yalifanyika kwa lengo la kuagana na kuendeleza udugu uliopo baina ya wanafunzi, walimu, wazee na bila kuisahau kamati ya skuli. Akiongea katika mahafali hayo, mwenyekiti wa kamati ya skuli ndugu Suleiman Salim alikuwa na haya ya kusema.
Au wazee au maustadhi au elimu inatuambia kwamba dua ya mzazi kwa mwanawe inalinganishwa na dua ya mtume kwa umati wake, eh? Ndivyo sivyo? Kama hivyo ndivyo wenzangu wametangulia kuombea dua kwa mupasi, ndivyo eh? Na mimi naam, naungana na wao kwa kuombea dua mupasi, na hamu yetu kubwa sana Mwenyezi Mungu awajalie mupasi muendelee na masomo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake ana njia nyingi sana za kuwapasisha waja wake. Kwa sisi kama kamati, kwa niaba ya kamati napenda niseme Mwenyezi Mungu ujalie hawa vijana wetu wote hapa wapasi, wafanikiwe, watoke mawaziri.
Mgeni rasmi katika mahafali haya adhimu alikuwa Mwalimu Abdalla Hamad ambaye ni mwalimu mstaafu katika skuli ya Msuka Sekondari, naye pia alikuwa na haya ya kusema.
Masomo yao ya sekondari wanakabiliwa na changamoto la Kiingereza, English language. Utumie muda huu kupata hiyo taaluma. Alhamdulillah, tunaye mwalimu hapa anafundisha watoto wakati wote, yuko huru, anawaita, bahati mbaya hawaji. Yupo Mwalimu Salim Siahi, neema zote tayari zipo hizo. Kwa hiyo jaribu kulifuatilia, litakurahisishia wewe kwa masomo yote utakaojiunga nayo. Kama utabahatika kujiunga na form 5 6, Allah awajalie kwenye hilo. Kama Allah atakujalia kujiunga na certificate na popote, English itaweza kukusaidia. Hicho ni kitu cha pili, kiekee jicho maalum wakati utakapomaliza mitihani yako. La tatu, huu ulimwengu umebadilika jamani, ulimwengu wa globalization. Si tunajua jamani, globalization, utandawazi, wazi wa dunia umetandwa na mifumo. Mifumo hii inamtaka kila mtu aweko tayari, kila mtu aweko nini? Aweko tayari, asibakishwe nyuma. Kila mtu aweko tayari, aweko mbele kuangalia nini kinachoendelea, ndio atakapoweza kumudu hali halisi ya maisha ambayo kwa inakabiliwa na changamoto nyingi. Na hili
Shughuli hii ilipendeza zaidi hasa pale Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Msuka Magharibi ndugu Amina Ali Khatib alipotoa nasaha zake kwa wanafunzi.
Ambao uagano huu uwe wa mwema, uwe mzuri kama tulivyoagana leo, basi na siku nyingine inshallah tutakapokutana tusalimiane.
Hongera mwalimu mkuu wa Msuka Sekondari Mheshimiwa Maalim Khatib Hamis, kwani naye alishiriki kikamilifu katika mahafali haya.
Samahani, ulimi una mfupa. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya skuli, waheshimiwa walimu wakuu wa msingi Msuka Msingi na Haruna Msingi kama wajumbe wao wapo, Mheshimiwa ustadhi wetu maarufu na mtu muhimu sana katika mji wetu huu, waheshimiwa walimu wote kwa ujumla, waheshimiwa wanafunzi, wanawake na wanaume, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Maandalizi ya shughuli hii adhimu yalikuwa ya aina yake, kwani watu walikunywa, walikula na hata vingine kuchukua zawadi nyumbani. Hebu tumsikilize mwanafunzi ambaye alihusika kikamilifu katika kukamilisha zoezi hili.
Barakatu. Kwa jina naitwa Nasoro Mbaruku Nasoro.
Katika sherehe hii ilikuwa ni kiongozi wa vitu vyote kuhusiana na vitu vya kula. Nashukuru sana kwa mambo ya kula, alienda vizuri, hakuna aliyekosa, mpaka vingine tunashukuru vilibakia. Vitu hivi vilitumia kama shilingi 600,000 mkiwa mpaka chakula chenyewe tulipikisha konde, sio kuona graduation haikuchukuliwa. Chakula tulipikisha konde kwa Likindi, na jioni tukapata parcel kama keki, mayai na sambusa na vitu vingine. Vitu hivi twashukuru vilienda na hakuna aliyekosa. Walimu, wanafunzi na wageni rasmi wote walioalikwa wote walipata, tunashukuru kwa hilo. Mpaka kufikia hapo.
Linmix TV tunatoa pongezi kwa wote waliofanikisha mahafali haya. Jina langu ni Abubakar maarufu kama Lincoln wa Linmix TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Abdalla Ali au unaweza kumuita Dula K wa Linmix TV Pemba. Kwa pamoja tunawatakia kila laheri wanafunzi wa kidato cha 4 skuli ya Msuka Sekondari mwaka 2019.
So mama wala mwana, na mfanowe hakuna katika hii dunia.
Yule wa kutegemewa tena wa kuabudiwa, insani tunajua na majini wote pia.
Ndiye Mola ya kadari, ulitakalo ujiri, hatuna yetu amri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdalla Hamad Bakari, ni mwanafunzi kutoka skuli ya Msuka Sekondari. Tupo katika mahafali yetu ya kidato cha 4 skuli ya sekondari Msuka. Twashukuru tulianza kuanzia saa 9, saa 8 kamili mpaka sasa hivi saa 12 kamili. Twashukuru kwa kuanza salama na kwa shukuru salama. Lakini pia tushukuru walimu wetu kwa kutuunga mkono kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia vile vile tunaomba uongozi wa skuli ufanye kwa mara nyingine kwa mwaka unaofuata kwa wanafunzi ambao wafuata iwe ni endelevu ili kuweza kuimarisha ubora wa shule yetu pamoja na kuimarisha wanafunzi. Kwa hayo machache, asante.
Jina langu naitwa Rayani Rashid, natoka skuli ya Msuka Sekondari. Tumesimama hapa kuambia kama tulikuwa na sherehe ya mahafali ya skuli ya Msuka kidato cha 4, na tuna furaha sana kwa sababu pia Mwenyezi Mungu ametunini, tangu juzi kuna mvua, leo imetoka, tunafanya sherehe vizuri na imekwisha vizuri salama salimini. Tumeanza tumefanya vitu tofauti tofauti, pia walimu wetu wameshirikiana na sie.
Good evening. I'm Said Juma Mahmoud Madin. I'm student of Msuka Secondary School. Today I'm so happy, I'm so pleasure with my fellow students like you see here. I'm student of Msuka Secondary School. In fact, today I'm so happy because I'm candidate and also I'm going to make my examination. So today we are here with my fellow students so as to make our graduation. And our teachers here as Teacher Abdallah, this is our headmaster of Msuka Secondary School here. And also there was most of the people here. We were most of the people here, and some of them who invite them. In fact, I don't have anything to say, but I would like to say that I'm thanking Allah subhanahu wa ta'ala to enable us to be here with our leaders and my fellow students. Yeah, thank you a lot.
Thank you for giving me good chance like it is of standing here in front of you. My purpose of standing here in front of you, I'm standing here in order to advise some student, because to advise some student about the education. Education is very important. Everybody must to get this education, because the education is the key of life. Yeah, thank you. I'm nothing. I'm finished. I am finished.
Morning, everybody. So first of all, I should like to thank Allah who enabled me and you to be here without forgetting Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him. So our purpose to coming here with my fellow students, we are celebrating maybe graduation.
In our school. So me and my fellow students, we are so very happy to celebrate it together. And also we thanks our fellow teacher and our fellow students that we are here in school. So now I have so happy to be here. So I have no anything to say, but I have message for my fellow students that never give up. Thank you, thank you, thank you too.